Huyu mayiti mwenyewe, maiti yeye mwenyewe ni tahir au najisi? Ni kitu ambacho kwamba kina najisi ama ni tahara? Sababu kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ghasila mayitan falyaghtasil wa man hamalahu falyatawadda, si ndio? Hapo kwa imepokelewa na Abu Daud. Sasa je, kwamba tumeambiwa tukimuosha tukaoge na mwenye kubeba atawadhe, nini hukumu ya maiti? Je, ni tahir ama au ana najisi? Mbona tumeambiwa tukaoge? Nini hukumu yake? Almayit, kumuosha maiti ni kitu taabudi, ni kitu cha kiibada. Kwa hiyo maiti kuoshwa kwake si kwa sababu yeye ni najisi. Hatumuoshi kwa kuwa yeye ni najisi, wala hatumuoshi kwa kuwa labda ana janaba, hatumuoshi kwa kuwa ana kitu. Twamuosha kwamba ni kitu taabudi, ni kitu cha ibada. Mwili wa mumin hauwi najisi akiwa hai, akiwa mayiti. Kama ilivyokuwa sasa hivi, wewe si tahir, si ndio? Basi hata ukiwa mayiti ni vile vile tahir. Sasa kwa hiyo imewekwa ni sehemu ya ibada, kama ilivyokuwa aoshwe na wewe uoge, ni sehemu ya sunna. Kwa hiyo hata hiyo mwenye kuosha kuoga kwake, kama ilivyokuwa ni sunna kumuosha, na wewe ni sunna kwako kuoga, lakini haimaanishi kuwa mpaka umeambiwa ukaoge kwamba kwa kuwa umegusa maiti najisi. Haiko hivyo. Sisi tumeelewana? Naam.